Tumerudi, samahani kutokana na hitilafu hiyo ya kimitambo. Hata na hivyo, Tega Sikio inaendelea.
Mm. Exactly.
So tumefika pale ambapo impact imefanyika.
Mhm.
Na huyu jamaa akiwa ndani ya gari akasema, "Ah, am I still alive?"
Mm.
Ndivyo aka Yes.
Kajishake kidogo. Mm.
Ah, ndivyo akaangalia. Unajua ikifanyika ni kama mind kwanza ina niningi kidogo, alafu sasa yes.
Yeah, ina shift kidogo. Uh-huh.
Alafu ndivyo akaangalia vizuri, akaona yes, airbags, yes, hii ni ndani ya yes.
Mm.
Ah, okay. Ndivyo akasema, "Oh, nimegongwa I think na gari ilikuwa linatoka pande hii."
Mhm.
So akasema, "Let me find a way vile ambapo sasa nitato."
Tatoka.
Sasa hii ajali imefanyika mahali ambapo huwa hamna watu ambao wanatembea tembea, na hii barabara haikuangi that busy.
Mhm. Uh-huh. What?
Okay? So all along ni yeye na mwenye kumgonga.
So he's like alone. Eh. Mhm.
So ndivyo aka struggle mpaka finally akaweza kutoka.
Mm. Uh-huh.
Alipotoka ndivyo akaona katika gari hili lingine ambalo limekuja kama limemgonga pia, akaona kuna mtu ambaye ana struggle struggle hapo ndani.
Mm. Uh-huh.
So ndivyo akasikia ni kama sijaumia.
Mm.
Akasema wacha ni kwa sababu sio ni watu wa kusaidia, wacha nimsaidie, wacha nimsaidie.
Nimsaidie. Yeah, nimsaidie. Mhm.
Ndivyo akaenda akamwambia, "Hey yo," ndivyo akaona ni dada msichana tu.
Mhm. Mhm.
"Hey, what's up? We, ulikuwa unaenda wapi? Hey, wacha nikusaidie. Mimi ndio umegonga nini?
Mm.
Hey, oh, nisaidie, wow. Nisaidie." Akamtoa.
Mhm.
So alipomtoa dada naye akasimama akafanya fanya hivi akasema na sijaumia. Haya.
Ehe. So wote wako sawa.
Akamwambia, "Are you okay?" Akasema, "Yes.
Mm.
Wow, I thank the Lord. Wow, what a miracle."
Yeah.
Naye akamwambia, "This is a pure miracle because ile speed umenigonga nayo enyewe, sincerely speaking, it was just a crazy one."
Mhm. Eh? Eh, hapa tungekuwa tumeumia. Yeah.
You know.
Mm.
Yule dada akaangalia, wakaona vile ambavyo magari yamebonda bondwa na the impact.
Mhm.
Yule dada akasema, "Wow, we serve a mighty God."
Yeah.
Akasema, "Oh sure, glory be to God."
Mhm.
Akaambia, "Ehe." Sasa hakuna watu ambao wanakuja hapa, akamuuliza, "What's your name?"
Mm.
So dada ndivyo akamwambia jina lake ni nani, nini nini.
Mhm.
Akamwambia na mimi naitwa fulani fulani, nilikuwa natoka ka.
Kazi.
Sasa yule dada akamwambia, "You see, let's do this.
Mhm.
The fact that Mungu ametunusuru katika hii ajali, haki ninakuomba tusianze kuwekeana lawama.
Yeah. Mm.
The fact that we are alive na hatujaumia and we are standing, ai, hey, don't you see the hand of God?"
Yes. Mhm. Yeah. It is a miracle. Yeah.
And the man said, "Oh yo, these are perfect miracle."
Mhm.
And then the lady akaliangalia gari lake, akaangalia chini kwenye lami sasa, akasema, "Wow, another miracle right there."
Mhm. Uh-huh. Mhm.
Sasa jamaa akamuuliza, "What is it?"
What miracle?
Akamwambia, "Can't you see there's another miracle right there?"
Mm.
So jamaa anaangalia haoni.
Mhm.
Sasa yule dada ndivyo akaenda kwenye gari lake sasa, akaenda chini kuingiza mkono hivi kutoa, alitoka na chupa ya pombe.
Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
Akasema, "Another miracle that such an impact. Hii chupa na hii pombe nilikuwa nimeweka kwenye kiti cha nyuma.
Mm. Mhm.
Can you imagine imeanguka kwenye lami na haijapasuka? This is a miracle." Jamaa akasema, "Yeah, by the way, because the impact is so crazy.
What?
Hiyo pombe inafaa ikue, wow, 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 that's a miracle."
Uh-huh.
And then the lady said, "Doesn't it call for a celebration even as we think on what to do?" Mark you, wakati wote huo hamna watu wanaopita nini.
Mm. Mhm.
Jamaa akasema, "Yeah, it calls for celebration."
Mhm.
The lady akamwambia, "And here we have something.
To celebrate.
Celebration time.
Uh-huh.
Because surely," jamaa akasema, "Yeah, it calls for celebration."
Celebration. Mm.
Now the lady akamwambia, "And because I know men, you are experts on what I'm holding right here.
Mhm. Mhm.
Take the first."
The first sip.
So akampatia yule jamaa ile chupa ya pombe.
Uh-huh.
Jamaa akaangalia ile chupa akasema, "Yenyewe this is a miracle. Tunapata ajali, hatujaumia, nayo chupa ya pombe inaanguka kwenye lami na haiwezi vunjika.
Mm. Na haijavunjika. Mhm.
Ah, this is another miracle. By the way, this one calls for Celebration.
Celebration.
Badala ya kuanza kulaumiana.
Ehe. Mhm.
Jamaa akafungua ile chupa ya pombe.
Mhm.
Akasema yenyewe ile celebration, nikiangalia hizi magari venye zimebondeka, man, ndio hiyo.
Akakunywa.
Akachapa nusu. Ha.
What?
Sasa immediately amechapa nusu, si ataanza kuona msichana real na kengine hapa kando, you know?
Yeah. Ehe. Mm.
And then akaambia ule madam, wow, yeah, woo, it's your turn.
Mhm.
The lady akachukua ile chupa, akaiangalia, akaiangalia, then akaangalia yale magari,
Mhm. Mm.
akaangalia hiyo chupa tena, akaambia yule jamaa, leta hicho kifuniko cha kufunga ile pombe.
Mhm. Mm.
Jamaa akamwambia, yeah, it is. Kwa nataka kuweka kwa nini? Jamaa sasa ashaanza kuona sasa hata si mbili mbili, ameanza kuona tatu tatu.
Yeah. Kusaga. Eh. Aha.
Dem akamwambia, we leta hiyo chupa wewe. Ah, leta hicho kifuniko.
Ile kifuniko.
Jamaa akampatia.
Mm.
Dem akafunga ile chupa vizuri vizuri vizuri.
Mhm.
Then akamwambia yule jamaa, take even this one.
Mm.
Jamaa akasema, wow, why? So jamaa akachukua ile chupa sasa.
Mhm.
Ameanza sasa kuwa, akamuuliza why?
Yeah. Kusaga. Uh-huh.
Akamwambia, you know, vile unaniona hapa, I prefer we wait for the police and then when they arrive we'll tell them how it happened and who probably caused the accident.
Mm. And he's drunk already.
Yes.
Yeah, this is tough.
Are you getting it?
Mhm.
So akamwambia, mimi sitakunywa because mimi naona ni vizuri tungoje polisi ndivyo wakikuja watuambie mwenye kusababisha ajali ni nani.
Ehe. Ni nani?
Sasa pombe ni kitu utaweka mdomo hivi utapike yote urudi nomo.
Wapi?
Jamaa ameshikilia ile chupa, anamuuliza, what are you saying?
Uh-huh.
Akamwambia, yes. Now when the police arrive,
You will tell them.
they are going to tell us
Mhm.
who caused
The accident.
this accident. Wakati dem ana explain hivyo, wakasema woo, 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 woo.
Mm.
And of course gari la polisi likafika.
Ehe. Yeah. Mhm.
Polisi waliposhuka hivi, wakaona jamaa ameshikilia chupa ya pombe na anaanza kusema, I have something to tell you.
Na anastaga.
Wakamwambia, boss,
Are you serious?
boss, on a Friday and you want to kill another person.
Mm.
Madam, are you hurt? Akasema, no, but I'm so shaken. Wow. You see? Jamaa akasema, no, no. I was not
Like they believe him.
drunk. Polisi wakamwambia, what are you even saying?
Mm.
How can you drive a car
Yeah. Well, this drunk, surely.
and you're still drinking? Na mpaka sasa hauna aibu, bado umeshika chupa ya pombe.
Ehe.
Sasa wewe utajua sheria ni nini.
Mm.
And the guy got arrested.
Ah, arrested.
And for him to prove that actually when the accident was happening he was not drunk, it was something else.
Mm. Mhm. Yeah. Joto utaprove aje?
He didn't get a good lawyer.
Yeah.
And for that reason now, the guy was sentenced.
Mm.
And the one who caused the accident was actually rewarded.
Yeah. Mm.
Are you getting it?
Yeah.
Why? Kwa sababu huyu msee
Mhm.
aliingizwa katika mtego
Mm.
bila yeye kuwa makini.
Yeah. Mm.
Okay?
Mhm.
And probably hata ni jamaa mwenye hakuwa anakunywanga pombe.
Yeah.
But kwa sababu ameona a pretty girl here, nini, ametoka hawajaumia, in that mood of celebration, hakujua kwamba the enemy was also devising a plan.
Imagine. Mm. Mm. Celebration. Yeah. Mhm.
Okay?
Yeah.
Ya kumwajibisha jambo ambalo kabisa si yeye ambaye alilisababisha.
Hajalifanya? Exactly.
So hata kwenda kotini, polisi waseme tulimpata akiwa mlevi chakari.
Mm. Yeah. Na ameshika pombe.
And the lady says, chupa ya pombe mlipata na nani?
Yeah.
Nani ambaye mlipata akiwa mlevi? Mimi hata nilikuwa mlevi hata.
It doesn't matter kama ni katika makutano ya barabara.
Yeah.
The fact that this guy was this drunk.
Mm-hmm. He's the one who caused the accident.
Kwa sababu sasa unajua polisi walipofika pale mpaka wanachukua mpaka picha na nini na ushahidi wote.
Mm.
Sasa hapo utajitoaje? Nikuulize swali.
There's no way out.
Utajitoaje?
There is no way out.
Utajitoaje? Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini wakati ambapo unawekewa mitego.
Mm. Yeah. Mm-hmm. Yes.
Na mitego mingine haikai mitego.
Mm. Looks like a good plan.
Mingine inakaa it's a good plan.
Yeah.
Mingine inakaa ni party after party.
Mm. Party.
Lakini ukweli ni kwamba ni mtego ambao umewekewa hapo wa kukumaliza.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Wakati mwingine unaweza kupata unawajibishwa mambo ambayo kabisa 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 you had no idea about.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Lakini kwa sababu uliingizwa katika mtego pole pole.
Pole pole. Yeah.
And the lesson here is, mitego huwa haikai mitego, huwa inakaa an opportunity.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. True.
That is why you should have the spirit of discernment na kuangalia a situation na kuianalyze na unasema hapa,
Yeah. Mm-hmm. Ah, looks like an opportunity, lakini mm-mm.
this is a trap.
Yeah.
And if I'm not going to be careful, this is not only a trap, but a deadly one
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
that can cost you your destiny, that can cost you your calling.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So always be sober up here.
Yeah. Mm-hmm. Yes. Wow.
There are some deals, because it doesn't only have to be an accident.
So, mm-hmm.
There are some deals that will be brought to you.
Yeah.
Na uambiwe, oh Rachel, this is what we were, you know, you are young, we want to do this.
Mm-hmm. It's a good deal.
Unasikiza, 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 unasikiza.
Yeah.
And when you pray, the Spirit of the Lord reveals to you that Rachel from Bahati, that is not an opportunity.
Mm. Yeah. But this one, flee. Yeah.
That is a trap.
Mm-hmm. And some deals have very good money.
Yes.
Everything looks right.
Even great opportunities.
Great opportunities.
Even opportunities to meet who is who.
Uh-uh.
But deep down, there is a witness anakwambia, that is not an opportunity.
Mm. This is a trap.
That is a trap.
Yeah.
And I'm telling you, you get in, there's no getting out.
Mm. Yeah. Mm. And that also tells us tunatakana ku make decisions tukiwa very sober.
Ow!
Very sober. Because there's an issue with people who make decisions full of emotions, full of kama sasa yeye.
Yes.
He was so happy. Mungu ametusaidia sana, let's celebrate. Some people make decisions wakiwa na wako tu na excitement, wengine wako na anger, so much emotions, alafu na end up ku make decisions zingine zenye ukifikiria later you're like, no, I wouldn't have done this.
Excitement. Yes. There you go. Huh? A trap doesn't look like one.
Mm, yeah. Looks very beautiful, coated with gold.
It is very sugar-coated.
Yeah.
Na kurembeshwa rembeshwa.
Mm-hmm.
Na unaambiwa.
Yeah.
Na nini nini.
Mm.
Lakini ukiangalia vizuri kwa umakini, unasikia shahidi anakuambia hiyo si fursa, huo ni mtego.
Yeah, unaona hapa. Mm. Yeah.
You get in, there's no getting out.
Mm. There is no getting out. Mm. Like the discussion we had the other day, a very young lady mwenye anaambiwa kama unataka kukuwa na hii job yote, unataka kuwa na hii kampuni, the only way, get married to this very old man. Eh? Be the second wife to this very old man and get the whole company, get money, get a car instant like this.
Yes.
Looks like a very good opportunity. Looks like getting a car and being a millionaire at once. You know, looks like a very good opportunity.
Kuolewa tu.
Kuolewa tu, kupata tu mtu na nipate everything with.
Vop. You get in, there's no getting out.
Yeah. 1 month later, you're there asking God, Aki, what did I do?
And you know some of these things we have even seen with people we know very close to us.
Mm. Yeah. Yes. Yes.
Na kabisa wakati ambapo ilianza, it started like a very good deal.
Mm. Mm-hmm.
Mpaka those others were celebrating. Even some of the family, oh, ameangukia.
Yeah.
Nani wetu ameangukia?
Mm.
Wacha nikwambie alienda nini akapata.
Yeah. Mm. Ni favor. Yeah. But you sit and think, no.
Nasikia mwingine ameuliza, lakini mumechunguza? Hapana kuchunguza, wacha nikwambie. God akikama amekuja, wacha nikwambie, jeshi yake ni nyingi mno.
Mm. Mm. Mwache kufungia.
Then after some years,
Yeah. Mm.
yule mtu ashakuwa trapped.
Yes.
Anatafuta njia ya kutoka, and then it reaches a point, God forbid, mnajipata mmepanga laini mochari viewing the body. Yes.
Yeah.
Something that looked like an opportunity. Kumbe it wasn't.
It was a trap. It was a trap.
The devil is a very serious schemer.
Yeah, he is. He is. And he's very clever.
Eh? And he knows how to lay traps.
Yeah. Hata their friends wenye utaletewa kwa life yako and they're telling you everything about, ai, hutawahi boeka tena every weekend happiness, achanga kushinda kwa nyumba ni nini, you're so young, you're wasting your teen life for the living.
Nitakutolea form. Yes. Unaambiwa life is for the living.
Ukiangalia uko like, yeah, sitakuwa na boeka, but this is not a good opportunity.
Is a trap.
It is a trap. It is a trap. So it's very important ujue when you're supposed to make decisions. Don't make decisions in a hurry.
Huh.
Vitu zingine they're totally a trap and you need to know that. Have the spirit of discernment.
Yes.
Have the spirit of discernment. The simplest of things sometimes zenye unasemanga, ah, hii si need God, si ni kudecide tu and I'm done. Oh.
Let me shock you. A friend of mine that I won't even disclose the name, na aliwahi tumikia kifungo, aliniambia most of those people who are serving jail terms, wengi ni kuingia, waliingia katika mtego bila kujua.
Yeah. In the prison. Yeah. Yeah.
Akanambia others are very innocent, but the enemy came akaweka tu vitu hapo tunakaa ni kama opportunities, na wewe ukaanza kufanya nini?
Yeah. Una follow. You just follow.
By the time you realize yourself, uko mbele ya jaji, ameshika kile kikitu, anasema you have been sentenced for 20 years in prison.
Yeah. Yeah.
Case closed.
And that's nothing you can do about it.
Ujaribu kufanya appeal, kujaribu kuprove that actually you are not part of whatever happened, it's something else.
You didn't. Si hata kuna uhalisia zenye umefanya hapa. People were imprisoned for things they didn't do na wakaserve for a very long time.
So, a certain musician alienda US wakati walikuwa wanafanya hip hop, na akaenda huko akapata girlfriend. Niliona nasimulia. Na the girlfriend akamwambia, you just want to be famous, because back then in Kenya alikuwa very famous, alikuwa anafanya secular.
Yeah.
You just want to be famous. I'll help you. The lady akampeleka mahali. Ha? Akapata kwamba there are things that you have to sign. Before a sign, alisikia sauti imemwambia, you get in, there's no getting out. Shauri yako. You get in, there's no getting out.
There is no getting out. That's it.
Well, you'll get that fame that you're looking for.
Yeah.
But where you are getting yourself into, no one will take you out. Ndivyo jamaa akafanya a step back. Akasema, you know, we'll come back, let me, and that's how akatoka, and after that, he got born again.
Yeah.
Thank God ya kwamba today, he's spreading the gospel of our Lord Jesus Christ. Mitego haikai mitego.
Mitego. Yeah.
Inakaa ni kana kwamba opportunities.
Very good opportunities. Very good opportunities.
You know? There's a relationship itakuja.
Yeah.
Inakaa kabisa ni God sent. Hata huyu jamaa vile anakuongelesha mpaka akiongea na ndimi.
Yeah. Oh, hallelujah.
Vile ambavyo ni mpole, vile ambavyo ni mzuri.
Naangalia.
Everything you think about unaona kabisa ako nayo.
But deep down,
Until usikie sauti imekwambia, msichana ama kijana, wacha na huyo msichana.
what are you doing? Yeah.
And then you're like,
Uko like, hey, shetani muovu, kuja karibu.
ishindwe katika jina la Yesu. Nasikia wacha na.
God anakuambia wewe. Wewe.
When you're in, that's when you realize kumbe niliingia jela na kifungo.
Yeah.
Na mara nyingi sisi tuko wepesi wa kunyamazisha sauti ya Roho Mtakatifu.
Yeah.
Unaita ni ya shetani, shindwe, because you have decided you want to do whatever you have decided you want to do.
Yeah. Una force God I bless.
Then later,
Yeah. Unaanza kuregret.
si mwalimu alikuwa anatuambia there is a road called I don't care that leads to a town called I wish.
So, yeah. I knew.
Why do you want to go to that town? That's the TEGA SIKIO for today.
So this is the time. Think about what you really want to do. Think about it critically and ask the Holy Spirit to help you. With the spirit of discernment, you won't make bad mistakes.
Yeah.
But most importantly, usi make rash decisions. And yeah, when deciding things, be sober. Very sober. Very, very sober.
So that's the Tega Sikio for today. Tutumie feedback yako katika 0721105105 kwenye WhatsApp, 23814 kwenye SMS line, which is absolutely free, or MBCI TV Facebook page pale kwa comment section. We'll be coming right back kusoma your feedbacks and getting into the topic of today, which is truly amazing. So do not miss, and tell a friend to tell a friend that tumekuja and now we are here.
Na kuna waka.
Na kuna waka. It is real.
Leo ni kutegua mitego.
Leo, hey, don't joke. So siende mbali, we'll be coming right back.
Wewe Baba,